بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Tunaendelea darasa zetu min durusi muhimma linnisaa, ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tusoma ad-darsu alwahid wal arba'un, somo la 41. Yaqulu Sheikh Rashid bin Mahmud bin Aga الشافعي حفظه الله تعالى: الدرس الواحد والأربعون، somo la 41, عمليات التجميل تنقسم إلى قسمين. Operesheni za urembo zinagawanyika katika vigao viwili, au upasuaji wa urembo, upasuaji kwa ajili ya urembo unagawanyika katika vigao viwili. An takuna liizalati aibin, kigao cha kwanza ni kufanyika operation kwa ajili ya kuondosha aibu fulani. Ameenda kufanya operation wataalamu kwenye mwili wake kwa ajili ya kuondosha aibu fulani. Fala haraja fi dhalik, hapana ubaya katika hilo. Wadalilu qawluhu au wadalilu, na dalili inayoonyesha kufaa jambo hilo, qissatu sahabi, ni kile kisa cha sahaba mtukufu wa Mtume alayhi wassalam, alladhi inkasara anfuhu, ambaye pua yake ilivunjika, ilipasuka pua yake. Faamarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi mtume wa Allah akamwamrisha sahaba huyo an yattakhidha anfan min dhahabi, ajitengenezee pua kutokana na dhahabu. Rawahu Abu Dauda bisanadin hasan, hadithi imepokea Imam Abu Dauda kwa sanad iliyokuwa hasan. Wadah. Wa min amthilati amaliyati izala, kwa hiyo jambo hili linafanana na nini? Operation na upasuaji ambao leo hii unafanywa na watu kwa ajili ya kwenda kuondosha aibu fulani. Wa min amthilati amaliyati izalati aluyub, na miongoni mwa mifano ya operesheni na upasuaji unaofanywa kwa ajili ya kuondosha aibu katika mwili, fi zamanina, katika zama zetu hizi, ni takwimu al-asnan, ni kuyapanga vizuri meno. Jino la mtu utakuta limetokea nje, hata kama akifunga mdomo bado unaliona lile jino, au lingine limeingia ndani, kitu ambacho kinapelekea kuwa na aibu katika meno yake. Kwa hiyo akaenda kufanya operation ya jino ili kuliweka vizuri lile jino linyooke kama yalivyonyooka mengine. Wazira'atul asnan, na upandikizaji wa meno, upandikizaji wa meno. Wazira'atu sha'ri, na upandikizaji wa nini? Wa nywele. Mfano mtu hana nywele kichwani mwake, au kuna baadhi ya maeneo yana upaa hakuna nywele, kwa hiyo zikachukuliwa nywele kichwani mwake zikaenda kupandikizwa sehemu nyingine ambayo inaota, zikachukuliwa nywele sehemu ambayo inaota zikapandikizwa katika sehemu ambazo hazioti nywele. Liizalati aibi sala'i, kwa ajili ya kuondosha aibu ya upaa. Wa ilaju saminati almufratati, na kuponya maradhi ya unene uliopitiliza. Haya yote katika kwa mujibu wa sheria ni jaiz. Haya yote kwa mujibu wa sheria ni jaiz, kwa sababu makusudi yake sio kujipamba, bali makusudi yake ni nini? Izalatul aib, ni kuondosha aibu katika mwili wake. Lakini aina ya pili, an takuna litahsini almadhhari, ni kwa ajili ya kupendezesha muonekano wake. Yeye anaenda kufanya upasuaji kwenye mwili wake kwa ajili ya tahsinu almadhhar, kupendezesha ule muonekano wake, ndio lengo lake. Wa hadhihi muharramatu, na operesheni hii ni haramu. Wadalilu qawluhu ta'ala 'ani shaytan, Na dalili ni kauli yake Allah tabarak wa taala kuhusiana shaitan aliposema fala yughayyirunna khalqa Allah, na yake fala amurannahum, mimi lazima nitawaamrisha waja wako, fala yughayyirunna khalqa Allah, na lazima watabadilisha maumbile ambayo Allah amewaumbia. Mithla mfano tajmili al-anfi, akaenda kufanya operation ili kupendezesha pua yake, bitasghirihi, kwa kuifanya iwe ndogo mfano wake, haikuna kasoro yoyote, lakini yeye akaenda kuifanya operation ili iwe ndogo. Wa tajmili al-thadi, au akaenda kufanya operation ya matiti ili yawe madogo kwa yule ambaye ana matiti makubwa mfano wake, sio kasoro mtu kuna matiti makubwa. Wa nafhi al-khududi, na kuvimbisha mashavu. Mashavu yake yalikuwa ni madogo, lakini yeye akaenda kuyavimbisha yawe makubwa. Wa ghairiha, na mengineyo katika operation ambazo zinafanywa li tahsini almadhari, kwa ajili ya kupendezesha muonekano wake. Kwa hiyo ala kulli hal, hayo ndio maelezo ambayo ameyasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala katika ad-darsu al-wahid wal-arba'un. Kwa unapokwenda kufanya operation, pataangaliwa lengo la hiyo operation. Ikiwa lengo lako ni izalatul aib, al-amru fi dhalika jaiz, jambo katika hiyo ni jaiz, kwa dalili ya hicho kisa cha huyo sahaba ambaye pua yake ilipasuka. Mtume salama akamwamuru ajitengenezee pua kutoka na dhahabu. Na ikiwa lengo lako ni kwenda kufanyaje, kwenda kufanya operation kwa ajili ya kupendezesha muonekano wako, imma kwenye pua yako, imma kwenye mashavu yako, imma katika makalio yako na mfano wa hayo, hapo tunasema umefanya kitendo cha haram. Hapo umefanya kitendo cha haram, haifai. Hiyo ndio ad-darsu al-wahid wal-arba'un. Aliulizwa al-allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala kuhusiana hukumu ya kupandikiza nywele za kichwani kwa yule ambaye ana upaa, je, yafaa? Biakhdhi sha'rin min khalfi ar-ras, kwa kuchukuliwa nywele sehemu ya nyuma ya kichwa chake na kupandikiza pale mahala ambapo hapana nywele. Fahali yajuzu dhalik, je, la juzu hilo? Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akasema naam yajuzu, ndiyo inafaa. Lianna hadha min babi raddi ma khalaqa Allah azza wa jalla, kwa sababu jambo hilo ni katika mlango wa kurejesha kile ambacho amekiumba Allah tabarak wa taala. Wa min babi izalati al-aib, ni katika, na pia ni katika mlango wa kuondosha aibu. Walaysa huwa min babi tajmil, na wala si katika mlango wa nini, kujipendezesha, au ziada ala ma khalaqa Allah azza wa au kuzidisha kile ambacho Allah amekiumba. Fala yakunu min babi taghyiri khalqillah, hivi jambo hilo halitaingia katika mlango wa kubadilisha yale maumbile ambayo Allah amekuumbia, bal huwa min raddi ma naqasa wa izalati al-aib, ni katika mlango tu kuondosha aibu. Wala yakhfa ma fi qissati thalatha, na wala hapafichikani kwenu nyinyi katika yale ambayo yamo katika kisa cha wale watu watatu, alladhina au alladhi kana ahaduhum aqra, watu watatu ambao mmoja wao alikuwa ni aqra.